Ujambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu ambapo utasikia taarifa kuhusu operesheni za Urusi huko Kursk, lakini pia utasikia taarifa za operesheni katika maeneo mengine ambako vikosi vya Urusi vimesonga mbele na operesheni zake, ambapo pia katika taarifa hii utasikia maafa ya wanajeshi wa Ukraine huko Kursk, na pia utasikia taarifa kuhusu maeneo ambayo Urusi imefanikiwa kuyakomboa tena huko Kursk dhidi ya vikosi vya Ukraine. Basi karibu sana hadi mwisho wa ripoti hii. Vikosi vya Urusi vimechukua udhibiti wa makazi ya Nikolayevo, Daino na Darino mwa Urusi katika mkoa wa mpaka wa Kursk, amesema Meja Jenerali Apti Alaudinov ambaye pia naibu mkuu wa jeshi kuu la Urusi, jeshi kuu la kisiasa na kamanda wa kitengo cha Akhmat cha vikosi maalum juu ya taarifa hiyo. Jana wanajeshi kutoka vyama vya ushirika vya Urusi waliingia huko Nikolayevo Darino wakashambulia na kuchukua udhibiti. Leo pia walipata udhibiti wa Darino, alisema katika video aliyochapisha kwenye jukwaa la kijamii la Telegram. Kulingana na kamanda huyo Apti Alaudinov amesema mstari wote wa mbele kusonga mbele huku wanajeshi wa Ukraini wakijisalimisha, vitengo vyao vinasonga mbele taratibu na kuweka huru makazi moja kila siku. Kamanda huyo amesema hivyo na kukumbusha kwamba operesheni zote za huko Kursk pia unao nafasi ya kuzishuhudia kwa uzuri kabisa kwenye grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka taarifa matukio ya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele, ambako pia kwa mujibu wa vigezo na masharti ya YouTube imekuwa pia vigumu kuviweka hapa hadharani kwa uzuri. Basi unapata nafasi ya kuziona na kuzishuhudia kwa uzuri kabisa kwenye grupu letu la WhatsApp. Hivyo pia unaweza ukajiunga moja kwa moja kabisa kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Basi karibu sana na karibia sana muda wote pia ambao utawiwa kujiunga nasi kwenye grupu letu la WhatsApp, ili pia nawe uwe mmoja watu ambao utatazama ama utashuhudia kwa uzuri kabisa operation kutoka huko Kursk na pia maeneo mengine kutoka huko Urusi na Ukraini. Katika wilaya ya Sudzha, majeshi ya Urusi yalifuta bohari ya silaha za Ukraini, kibanda cha magari, ndege zisizo na rubani zikazibua maeneo na kuangusha ndege kadhaa zisizokuwa na rubani za Baba Yaga. Wanajeshi wa Urusi waliiga majaribio matatu ya Ukraini ya kuvunja mpaka katika mkoa wa Kursk katika kipindi cha saa 24 zilizopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema hivyo, ambapo adui huyo yani Ukraini alipoteza takriban wanajeshi 300 kwa siku hiyo, huku pia jumla ya hasara za Kiev zikiwa zimefikia zaidi ya wanajeshi takriban 14,950. Habari muhimu kuhusu hali inavyoendelea huko Kursk mwa Urusi, operesheni ya kupunguza vikosi vya Ukraini ambapo vitengo vya kundi la vita adui wa kaskazini aliyekataa kupigana dhidi ya makazi ya Boki, Kreminoye, Lubimovinka na Obukhovinka, mhudumu mmoja wa Kiukrania alikamatwa. Jeshi la Urusi pia lilitupilia mbali majaribio matatu ya jeshi la Ukraini ya kuvunja mpaka karibu na Novi Puti, Malaya, Obukhovinka na Medvezhye. Hasara za Ukraini katika eneo hilo pia kwa siku hiyo ambayo imekwisha kupita, Ukraini imepoteza zaidi ya wanajeshi 300 na magari 14 ya kivita pamoja na tanki, magari mawili ya mapigano ya miguu, wafanyakazi wenye silaha na magari 10 ya kivita pamoja na vipande viwili vya silaha, roketi, vituo viwili vya vita vya elektroniki na magari saba, vilio vitatu vya Patton pia viliharibiwa. Tangu mwanzo wa uhasama katika mkoa wa Kursk huko nchini Urusi, hasara za Ukraine zimejumlishwa na wizara hiyo na kuwa zaidi ya wanajeshi 14,950, vifaru 122, magari 52 ya mapigano ya watoto wachanga, 93 ya wafanyakazi wa silaha, magari 768 ya kivita ya kupambana na silaha, huku pia magari mengine 464, vipande 109 vya uhandisi, Vizindua vya roketi 28 pamoja na magari 7 ya HIMARS na rada za kukabiliana na rada za Marekani. Tamko la kamanda huyo Apti Alaudinov amesema ya kuwa jeshi la Urusi limejihakikishia kushuka chini katika makazi yaliyokombolewa hivi karibuni na ya Nikolayevo, Darino na Daino na Darino katika mkoa wa Kursk. Naibu mkuu wa kurugenzi kuu ya kisiasa ya jeshi la Urusi, kamanda wa vikosi maalum vya Akhmat, Meja Jenerali Apti Alaudinov aliliambia hivyo shirika la habari la TASS kutoka nchini Urusi. Wanajeshi wa kikosi cha walinzi wa kitaifa wa Urusi pia waliondoa takriban magari 30 ya kijeshi ya Ukraini katika mkoa wa Kursk, ofisi ya kitaifa ya walinzi wa ulinzi wamesema hivyo. Huku pia kitengo cha walinzi wa kitaifa wa Urusi kinachohakikisha usalama katika mkoa wa Kursk, ambapo hali ya operation ya kukabiliana na ugaidi ama uhalifu kwa sasa inaendelea, na imeondoa vifaru vingine 6 na zaidi ya magari 10 ya kivita kupambana na magari na zaidi ya magari 10 ya wasimamizi wa taifa la Ukraini. Walinzi wa taifa waliarifu ya kwamba wanajeshi wake huandaa hatua za ziada za ulinzi kwa vituo muhimu vya serikali, ambapo makundi maalum ya vikosi, wafanyakazi wasio na rubani, uhandisi na vitengo vya mizinga vimekuwa vikifanya kazi kila siku, huku pia utafutaji na vifaa vya kuondoa vilipuzi, wakati timu za uchunguza tena ziko macho ya vikundi vya hujuma za adui, shirika hilo limesema hivyo. Na pia nakukumbusha kwamba unao nafasi ya kujiunga nasi kwenye grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko taarifa nyingi za operation kutoka huko nchini Urusi na Ukraine, hasa Kursk, unazishuhudia kwa uzuri kabisa moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Basi nafasi pia unayo ya kujiunga nasi kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650. Basi karibu sana pia muda wote ambao pia utawiwa kujiunga nasi kule WhatsApp. Vikosi vya Urusi vimeboresha nyadhifa zake karibu na makazi ya Malaya Tokmachka, Novo Danilovka na Marfopol kwenye upande wa Orekhovo katika mkoa wa Zaporizhzhia. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa tume inayohusu enzi kuu, miradi ya uzalendo na kuwaunga mkono wale waliopigania kiti cha Civic huko Urusi, amesema hivyo. Tunafanya maendeleo katika mwelekeo wa Orekhovo karibu na Malaya Tokmachka, Novo Danilovka na Marfopol. Wanajeshi wetu wameboresha nyadhifa zao kwenye mstari wa mbele, walipanua eneo la kijivu na walimlazimisha adui kurudi nyuma, Rogov amenukuliwa hivyo. Kulingana na Rogov, pia amesema hakuna mabadiliko yoyote yenye kuonekana ambayo yametokea katika sehemu nyingine za mpaka wa mkoa wa Zaporizhzhia. Vikosi vya Urusi pia vilitoa mgomo wa angani wa kuondoa kambi ya muda ya wapiganaji wa Ukraini karibu na Siversk katika Jamhuri ya Donetsk au katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Chimarochiko amesema hivyo kwa shirika la habari la TASS. Katika maeneo jirani ya Siversk, kituo cha muda cha kikosi cha mashambulizi cha jeshi la Ukraini kilichoundwa kwa silaha kiliondolewa. Vyanzo vya habari vya kiupelelezi vilifichua pointi ya wapiganaji wa Ukraini ambao walikuwa wakifanya kazi kaskazini mashariki mwa mji huo. Taarifa ziliangaliwa mara mbili na kufuatia kuthibitishwa. Vikosi vya anga vya Urusi pia vilitoa mgomo na risasi za moto katika eneo hilo. Mtaalamu huyo pia ameeleza ya kuwa kituo hicho cha muda kiliharibiwa huku idadi ya wapiganaji waliondoshwa kabisa. Mwisho wa taarifa hii, na asante sana kwa muda wako, na pia endelea kuifuatilia JMTV kwa ripoti zingine zaidi hapo baadaye siku ya leo.